Kaimu katibu mkuu wa Young Africans Haji Mfikirwa pamoja na mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za Simba Sports Club Barbara Gonzalez, ambapo kila mmoja amejinasibu kuondoka na ubingwa dhidi ya mwenzake na mwingine akirejea jijini Dar es Salaam patupu.
Lakini kumekuwa kuna changamoto iliyojitokeza ya kwamba mtatumia uwanja mmoja wa mazoezi, uwanja wa chuo cha hali ya hewa. Nyinyi kama uongozi wa Young Africans ambao mlifika mapema kabisa, kwanza mmekubaliana na hilo kufanya mazoezi katika uwanja mmoja wa mazoezi na Simba, lakini kama hamjakubaliana nao, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata uwanja?
Changamoto ni kubwa kwa sababu mpaka umeona imekuwa hivyo, na maana hakuna uwanja wa kufanya mazoezi hapa Kigoma. Nafikiri ni mji ambao watu waleta kucheza mpira kabisa, hakuna viwanja kabisa vya kufanya mazoezi. Na watu wa huku ukiambia uwanja wanafikiri ni sehemu yote tunaweza kufanya mazoezi, lakini kwa standard za vilabu vyetu hakuna uwanja wa kufanya mazoezi, na mpaka tumefikia hapo, ina maana kwamba hiyo ndio solution pekee yake iliyokuwepo. Hadi sasa halijaamuliwa 100%, lakini inawezekana kabisa hali ikawa namna hiyo.
Nyinyi mmekubaliana nalo?
Nasema mpaka sasa hivi halijaamuliwa kwa 100%, lakini changamoto kubwa ni kwamba hakuna kabisa huo uwanja wa kufanyia mazoezi. Kwenye uwanja wa vita, maana yake sasa ni kuweka silaha zako vizuri kwa ajili ya kumkabili adui yako. Sisi tumejipanga kama unavyoona, timu imefika, maandalizi yameenda sawa sawa, yameenda vizuri. Kwa hiyo tunafanya mambo ya mwisho tu kwa sababu mechi ni Jumapili na leo ni siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kutoka sasa mpaka Jumapili ni kumalizia tu mambo madogo madogo, lakini tumejipanga visawa sawa, tuna vijana huko vizuri wote, wamesafiri vizuri. Kwa hiyo tunasubiria siku ya mchezo.
Kikubwa ni kwamba Simba imejitayarisha kwa ajili ya ushindi. Tunahitaji ushindi. Wachezaji wetu kisaikolojia tunataka ushindi tu. Tumepokelewa kishujaa sana tangu tulivyotua. Tunaona washabiki wetu wamejazana kule nje, wanakimbizana na wachezaji wetu. Tuko tayari kuwapa heshima ya kipekee kule uwanjani Jumapili inshallah.
Mnakwenda kucheza na Young Africans ambayo mlipoteza katika mchezo wa ligi, mnakwenda kukutana nao katika fainali. Wao wanahitaji kikombe na nyinyi mnakihitaji kikombe kwa ajili ya kuendeleza heshima yenu. Pengine hamna uoga wowote kwa sababu Young Africans na wenyewe wanahitaji ile kikombe.
Hamna uoga, mwisho wa siku Young Africans ni timu nzuri na unajua matokeo yalionyesha mechi iliyopita. Mwisho wa siku mi bado naamini tuna timu nzuri, ndio maana tumekamata ubingwa, ndio maana tuliingia robo finali ya klabu bingwa. Tunaona kwamba hapa Kigoma, Mungu akipenda na wachezaji wakiamka vizuri, tutatoka na ushindi inshallah.